Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa mbaya kumhusu BASHE. Kabla sijakupa taarifa kamili, tafadhali nikukumbushe kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Hii ni Lymo Media na mimi ni Rebecca Barnaba. Tunaamini kibaya ni chochote kinachoweza kumpata mtu ambacho hakimfurahishi. Taarifa kamili ni kwamba naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein BASHE amefiwa na baba yake mzazi Mohamed BASHE. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Hussein BASHE aliyefiwa ni mtendaji wa serikali akiwa naibu waziri wa kilimo, lakini pia ni mbunge wa muda mrefu wa Nzega. Kifo cha baba yake kimeonyesha kuigundua serikali na watendaji wake ambao wengi wameandika kwenye mitandao yao wakitoa pole. Kiongozi mkuu wa serikali ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ameguswa na ametoa pole kwa BASHE kwa kuandika hivi: Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mohamed BASHE, baba mzazi wa Hussein BASHE, naibu waziri wa kilimo. Natoa pole kwa familia ya BASHE pamoja na wanachama wa CCM Nzega na Watanzania wote walioguswa na msiba huo. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Mtazamaji wa Lymo Media, hiyo ndio taarifa ya msiba iliyotokea inayohusu Mheshimiwa BASHE. Kama tunavyojua, kufiwa na mzazi si jambo dogo. Tunatoa pole kwa Mheshimiwa BASHE, familia yake pamoja na wote walioguswa na msiba huo. Mtazamaji wa Lymo Media, nayo waweza kuandika pole zako hapa chini. Mimi ni Rebecca Barnaba wa Lymo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lymo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.